Naam, karibu sana wewe ambao unasikiza Baraka1 TV. Najua kwamba ni siku nyingine tena, tuko majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye kuna kurushia haya matangazo, na bila kupepesa macho, ambacho nitakurushia ni yale ambayo yalifanyika siku ya Jumapili, inamaanisha jana, kwenye mkutano wa hadhara ambao uliandaliwa na meya wa jiji Bwana Kifara Kapenda Kiki. Mkutano huo ulikuwa ni mkubwa na uliweza kuwakusanyisha watu wa aina mbalimbali akiwemo mwami wa Wavira, viongozi wa dini mbalimbali na makabila yote, na mada kubwa ilikuwa ni kuzungumzia kuhusiana na hali ambayo iko inazidi kujitokeza, maendeleo na uchumi pia, jinsi wananchi wanatakiwa waweze kujicomporter vis-a-vis na serikali, na pia serikali inafanya nini kwa ajili ya kulinda Uvira na mikakati ipi ambayo iko inafanyika ili kuweza kukomboa maeneo ambayo iko mikono magaidi wa M23. Watu ambao waliweza kutoa hotuba mbalimbali walikuwa ni wengi, na hiyo nitakupa nafasi ya kuweza kuwasikiliza baadhi yao na utasikiza baadhi ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Mambo ambayo yamezungumzika hapa yalikuwa ni mambo ya kipekee sana, so tafadhali nitakuomba uweze kuungana na sisi ili tusikilize mwanzo mpaka mwisho. Kwa muda ambao utakuwa uko nao ni jambo la heri sana, kwa sababu kama jinsi tunavyojua vikao kama hivi vinakuwa vinawakusanya watu wengi, na kama vinakusanya watu wengi, tunazungumzia masuala ya nchi, jinsi nchi iko inaenda, mipango yenye iko wapi. Kumbuka maire de la ville ni représentant légitime wa chef de l'etat. Kwa hiyo kama Uvira tunasema tumuone représentant wa Tshisekedi, ni moja kwa moja tunaenda kwa Kifara Kapenda Kiki, unaona, maana yeye ndiye anamwakilisha rais pale. Sasa mkutano huu ambao aliuandaa ulikuwa kuna malengo makubwa na maana kubwa vile vile, kwa sababu siwazi kama kunaweza kukaandalika kitu ambacho kitakuwa hakina mantiki. Hapana, lazima kiwe ni kitu chenye mantiki kubwa na kina siri kubwa ndani yake vile vile. Sasa kwa wale ambao hawakuweza kusikiliza, wanatakiwa kuweza kutega sikio na kusikiliza kwa makini sana hatua moja hadi nyingine. So mimi sitakuwa mwongeaji sana, ambacho nitakachofanya ni kukupa nafasi wewe uweze kusikiliza kile ambacho kilizungumzika, kile ambacho kimepangiliwa, masuala ambayo watu waliuliza na Makanaki pia ambacho alisema na viongozi wengine wa wazalendo walitoa ujumbe gani na wanatarajia nini na watafanya nini kwa ajili ya kuweza kusaidia taifa lizidi kusonga mbele. So tuungane wote kwa pamoja ili kusikiliza kile ambacho kimeandaliwa siku hiyo ya jana. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, na nafikiri tutakwenda kuanza na pia na kumalizia, na toa big up kwa wote ambao wako wanatusikiliza kutoka pande zote za dunia, na moja kwa moja tusikilize kuna ujumbe gani.
Nous, cadre de concertation des serviteurs de Dieu pour la paix, exprimons toute notre gratitude, exprimons toute notre gratitude au Seigneur Tout-Puissant qui a gardé et qui protège la ville d'Uvira depuis le début des attaques dans le parti Est, dans notre pays, plus particulièrement dans la province du Sud-Kivu jusqu'aujourd'hui. Nous reconnaissons que Dieu est le véritable gardien de nos villes. Comme il est écrit, si l'Éternel ne garde pas la ville, ceux qui la gardent veillent en vain. Psaume 127. Ce n'est pas votre combat, mais celui de l'Éternel. Des Chroniques 20, verset 15. Nos remerciements à tous ceux qui sont engagés dans la ville d'Uvira, la province du Sud-Kivu, République démocratique du Congo. Nous remercions tous ceux qui sont levés avec courage pour défendre notre ville et notre nation. Monsieur le maire adjoint et maire à l'intérim, Kifara Kapenda Kiki de la ville d'Uvira, pour son rôle unique au cœur des nations, encourageant les patriotes, les FARDC loyaux, les Wazalendo défenseurs de notre terre. Les citoyens qui ont apporté des idées Constructive, les hommes de Dieu de toute confession restés fidèles à la prière pour le pays. Nous exprimons nos condoléances aux pasteurs enlevés ou touchés pendant cette période de résistance. Nos recommandations et appels à tous les Congolais, préservons l'unité, la réconciliation et la solidarité nationale. B. Aux compatriotes locaux et provinciaux, soyez unis pour protéger la terre congolaise comme un don sacré de Dieu. Remarque importante, les églises et leur rôle. Depuis toujours, l'Église porte la responsabilité de prier pour la nation et d'aider l'État à guider le peuple dans la crainte de Dieu à travers les 10 commandements. Malheureusement, ce rôle a souvent été ignoré. Nous remercions le maire adjoint Kifara Kapenda Kiki pour avoir donné une place aux serviteurs de Dieu. Demande. Nous demandons à l'État de nous accompagner dans cette mission citoyenne et spirituelle. Que Dieu bénisse Uvira, que Dieu bénisse Sud-Kivu, que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Amen.
Merci beaucoup. Que Dieu te bénisse, maman. Amen.
Asante sana Mama Marijane.
Wakaji wa Uvira jambo. Ndio sisi hapa kama gisi mnatuona tuko caucus ya société civile na mouvement citoyen ya Uvira. Na hatuna mengi ya kuongea sasa gisi na muda tunaona inaenda. Kwanza tutaenda kushukuru meya wa mji Bâtisseur Kifara Kiki kwa hii upendeleo alipenda na sisi tukua hapa leo. Jambo la pili tutaenda kuonesha watu kama société civile ni partenaire wa l'État na kila couche iko libre kutuinviter na tunafika, hatuko maadui hapana. Ya tatu nitasema tu kama nitaenda kuleta shukurani zetu za upekee kwa président wetu Felix Tshisekedi Tshilombo kwa kuona hii hali yenye tukoemo, lakini munaona jinsi barabara iko inaendelea malgré tuko menacé na M23, na muko mnaona jinsi maendeleo ya Uvira iko. C'est toute la première fois mimi naona, puisque même si na komala tulionaga goudron mais ilikuwa déjà ilisha menyeka menyeka, mais leo tunashuhudia kuona jinsi iko inasogea na kesho hapa tutapata goudron. Ile kweli tuna féliciter kwa effort yenye kiongozi wetu rais iko anafanya. Pili, nitakwenda kushukuru kwa jinsi alimteua mtoto wa Sud Kivu Aime Boji Sangara kuile poste ya Assemblée Nationale. Ile ni roho ya upendo alionyesha kusisi raia wa Uvira, sisi wazalendo wa Uvira. Na kwa mwisho nitashukuru tu meya wa mji kwa kuorganiser hii activité ya hivi. Tunapaswa kuwa na kutanana malgré naona muda uko kidogo, lakini tunapaswa kuwa na kutanana wakati moya tu tudébattre ma pointi fulani fulani. Na kwenda kumaliza, mwenzetu atasoma tu ka thèse kidogo kenye nilirédiger hapa kwa kumalizia.
Caucus de la société civile et mouvement citoyen d'Uvira. Remerciements aux citoyens bâtisseurs Kifara Kapenda Kiki. Avant toute chose, nous exprimons notre profonde gratitude aux citoyens bâtisseurs Kifara Kapenda Kiki, initiateur et organisateur de cette grande activité citoyenne. Son engagement constant dans la mobilisation, l'encadrement et la sensibilisation de la population d'Uvira Démontre une fois de plus son attachement au développement social, économique et civique de notre ville. Nous saluons son sens élevé du patriotisme ainsi que sa détermination à promouvoir les actions qui mettent en valeur notre territoire et renforcent la cohésion au sein de notre communauté. Le caucus de la société civile et le mouvement citoyen d'Uvira rappellent à la population que notre organisation demeure un partenaire crédible, responsable et engagé aux côtés de l'État dans la recherche du bien-être collectif, de la paix et de la bonne gouvernance. Collaborer avec les institutions publiques, soutenir les initiatives qui visent l'intérêt général, renforcer la participation citoyenne, encourager le dialogue entre les autorités et la communauté. Nous réaffirmons donc notre engagement à agir toujours dans le respect des lois, l'impartialité et la défense des droits de la population d'Uvira. Remerciements à son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo, pour avoir choisi Honorable Aimé Boji Sangara au perchoir de l'Assemblée nationale. Nous reconnaissons et saluons les actions entreprises par le gouvernement au niveau national et provincial pour améliorer les infrastructures, les initiatives visant à renforcer la sécurité, les programmes pour la relance socio-économique, l'attention particulière accordée à la stabilité institutionnelle du pays. Les caucus de la société civile et mouvement citoyen d'Uvira encouragent la poursuite de ces efforts pour le bien-être de toutes les communautés. En conclusion, nous lançons un appel solennel à toute la population d'Uvira, toutes couches sociales confondues, pour qu'elle se lève et se rassemble autour d'un idéal suivant: une Uvira unie, une population solidaire engagée pour son développement. Pour les caucus de la société civile et mouvement citoyen d'Uvira, les structures signataires, Selven, Société civile des leaders visionnaires des nationalistes, ACCERDC, Action citoyenne pour l'émergence, signe la présente déclaration. Merci.
Kitu kimoja cha lazima kwangu leo, hamukukuja no, msiwa pako kitu, tuko msécurité, masasi nalia, mais hakuna vraiment insécurité inaweza pata, mais muda ndio inaenda, il faut tumalize. Nawashukuru zaidi, nawashukuru zaidi. Hapa nimeona kitu kimoja tu, hamukuja juu yangu, mmekuja juu ya Uvira. Na kwangu yote tuko tunafanya na tumefanya ni juu ya Uvira. Kwa leo na hii tendo mnafanya hapa ni kutafuta kusema kama tunaandika mwandiko mpya wa historia yetu ya Uvira. Alors tulikuja hapa juu ya kushukuru mtu mmoja kwa maneno alifazia, yaani rais wetu Felix Antoine Tshisekedi. Felix Antoine Tshisekedi, Felix Antoine Tshisekedi, Felix Felix ah. Leo tunafanya mariage entre watoto wa Uvira na President Felix Antoine Tshisekedi. Pia tunafanya mariage entre President Aimé Boji na raia ya Uvira. Atuka nani apita. Alors tunawashukuru tena, asante sana, murudi vema, Mungu awabariki.
Okay.
Raia mwache kwanza ukimbia huko. Unakimbia unakimbilia Kilomoni ndio kwenye masasi iko. Unakimbia unakimbilia Kumonima ndio kwenye masasi iko. Mwa muikale tu hapa pembeni, tutume wasoda bafunge sécurité kule na kule, msiende lumilia kule kwenye mnakimbilia. Mkukimbia kimbia ndio kwenye mtu anaenda lumilia. Unaenda kule na masasi iko kule. Unaenda Kilomoni na masasi iko Kilomoni. Jinsi tuko hapo mjisikia amani, sécurité iko sawa. Na wenyewe vitamaliza hivi. Il faut wazalendo tujicontrôler. Tukuwe na chaîne moja de commandement. Kama jinsi tulijiorganiza hapa Uvira, déjà tunakuwa na coordination ya Uvira yenye ko commandé na mtu mwenye complet na mie comme observance wake mwenye niko hapa Uvira. Tunakuwa na chaîne de commandement Uvira, tulishakuwa organisé. Tunakuwa 30 généraux organisés. Na ndio pale tutatosha sécurité ya bien. Bazalendo waache kutembea na masilaha usiku na mchana. Wale wa sécurité tunao wanaruhusu kutembelea na silaha. Ile itatusaidia kuimarisha hii masasi ya walevi ziendelee. Kwa hiyo mzalendo mwenyewe kwamba ananisikia, tuko na communiqué yenye nasema hivi, kwa sababu ya kurudisha sécurité hapa mvile ya Uvira, wazalendo waache masilaha kwa maposition zao. FARDC kuwe naacha masilaha kwa maposition zao. Ule soda wa kwenda leo, wa kwenda tongoza, wa kwenda msoko, aache silaha kwake. Silaha zihusike tu na ile commission ya sécurité basi. Kwa hiyo mwata kuwa nakamatwa na silaha à partir ya 18 heures na zagara mtaani, mie commission yangu ya sécurité tanyang'anya ile silaha wasitulaumu. Mwenye tutakamata tu na silaha à partir ya 18 à partir ya 18 heures tumkamate na silaha iko na zagara zagara mu viwanda mu masoko, ile silaha itanyang'anywa.
Piga, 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 piga makofi, piga
Kwa hiyo mwata anapenda silaha yake iende ku FARDC, juu tuko wapi FARDC, aendelee kuipana ende na mabombe iende muwizi. Juu hatutaki kutukanisha uzalendo. Ile ndio message yangu. Raia itembee iko huru à partir ya 18 heures. Mkiona wasilaha mjirenseigner, munatuita pale pale, tutatuma sécurité na kuya kamata ile silaha, juu silaha hairuhusiwi kutembea population. Asante. Amen.
Tutafika arme wala sisi wazalendo depuis tuko mpori tunafika hapa, hatukukua bambanda, lakini banasema unajua fyeka adui, hapana, simjui. Unajua Meshake, simjui. Unajua huyu, simjui. Tuko hapa tuwe na esprit d'équipe ya umoja, tupendane na batu yote batayua kama bakongomani kweli biko kukitu hiki,
Pigie kitu makofi tafadhali. Hey.
Piga kitu makofi.
biko kukitu hiki kimoja. Hapa hakuna mzalendo mweneko na mpaka, hapana. Mwene mpaka ni Mungu, hakuna mtu iko na mpaka. Mais kama uko na besoin, kuko dossier wanakupatia mwegisi hapa, Mungu hapa mwa wote maire de la ville, aba batu ndo banaleteaka bazalendo dossier. Na kama mzalendo anaenda mquartier kufunga mutu, unajua kama mzalendo apoke yake, unajua kama mzalendo kuvala yake bien mpaka mke mustakadi hapa. Sitauza hii kope ya bei na kama kuleta mtu mke funga. Sasa kumbe mkwe kwanza mnashauriana kunyumba mbele ya kuleta mtu kwa kadandari wala kwa JMC Fyeka Adui wala kwa Meshake wala kwa kiongozi Rene na kwa wengine. Wakati anamfunga mnasema banakuwa anafungana sana. Mweye ndio mko mnaleta ile makamba yenu. Tujiorganize mzuri, tuache mambo ya kubebana kigiza kigiza. Sasa nasikia wanaanza sema nasemaka sana, ndio nasemaka sana. Tukamatane pamoja. Neno namalizia ndani maire de la ville. Fuata mzuri hapa wazalendo. Tulikuwa mpori, tulikuwa napigana na silaha hii. Huko neno moja ya Mungu inasema, aseme Musa alitambatamba sana kwa kupigana. Akaambia Mungu, sasa mbona sina vya kupiganisha? Mungu akamwambia uko na nini mikono? Fimbo. Sasa na sisi wazalendo tukaze roho, tupiganishe kwanza silaha tuko nazo. Tuone kwenye Mungu atatufikisha. Tuache kuangalia nyuma, tuangalie mbele. Tusitoshe upendo yetu kwenye huko. Pale kwenye upendo ishapotea, tuparudishe, tuone gisi tutaprogresse mbele. Asante, Mungu atubariki.
Le modérateur, vous avez la parole.
Mbo mimi mambo wanasema hapa ya diskuru mimi siyui. Mbo unaona mambo yakalaki ndani ya frontière.
Bo kama mimi nasema banasema tunasema mubaya. Bo unaona kizalendo eko haiko aventure, haiko uchuruzi, haiko commerce, haiko kujipenda. Uwe mzalendo utafanya kitu, julisha kwanza mwingine. Tunaikala pamoja, tunasema tutafanya kitu fulani. Lakini kama unakuya na francia mrefu, tukishaenda Tanzania banabudu lugha yabo, tukishaenda Burundi banabudu lugha yabo, tunaenda zingine nchi banabudu lugha yabo. Kama mimi sipendaki sana mafrancais wala iniingie sana ile francais, ndo bazungu banatuzoea sana ndani juu banaona sa vile tunababudu sana na lugha yabo, tunababudu sana na pesa yabo. Wakati nilisikia bakubwa hapa balishusha valeur ya dolari, niliambia bibi yangu mkule kwanza, mimi sitakula, nasikia raha sana juu dolari ndio napandisha bazungu viburi na lugha yabo. Yuwele lugha me uabudu kwanza lugha yako sana, lakini huko anafundisha mtoto saa zote bonjour bonjour. Sasa bonjour kama unamwambia lugha yake hatajua, mwambie ile bonjour na mwambie na lugha yake sawa. Asante, Mungu atubariki. Ndio ile neno nasema wazalendo, wazalendo tuikale pamoja.
Piga piga pigia General makofi.
Kama kutakuwa kunakuwa barua inaandikiwa na mtu mwana president ile wote, asante.